Yes, ladies and gentlemen, hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. E bwana, ninavyokuambia hivi sasa kwamba vita ya media inazidi kushika kasi na tumeona kwamba Alikiba ameweza kumuannounce Mwijaku kuwa mtangazaji mpya wa Crown Media, na kufuatia hivyo kupitia page ya Crown Media ama Crown FM Tz, leo ameposti Mwijaku kama mtangazaji mpya kutokea Crown, na tunafahamu kwamba Mwijaku before alikuwa anafanya kazi Clouds Media, lakini kuna siku ambapo Mwijaku aliulizwa na waandishi wa habari katika mkutano wake na waandishi wa habari kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwepo kwamba yeye anakwenda Crown, kitu ambacho sema kwamba ikitokea ofa basi atakwenda, na hatimaye tumeona kwamba Mwijaku rasmi ni mtangazaji mpya wa Crown. Mimi naitwa African Voice kama nilivyokuambia, na siko peke yangu, niko na wenzangu, tutakwenda kuongea mengi zaidi. E bwana, Mwijaku ameweza kutambulishwa katika Crown FM na ni moja kati ya sajili ambazo Alikiba amezifanya, na ukiangalia katika peji yake ya Instagram wakati anamtambulisha aliweza kuongea maneno haya: hala, wakati nakuja na wazo la kuanzisha Crown Media ni miongoni mwa watu waliokuwa wanawafikiria na ni pamoja na wewe, mtu wa maana kabisa, akamtagi Mwijaku. Nataka tuzungumzie hapo.
Naam. Mimi ninachokiona hapa ni biashara, kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye anatumia nguvu nyingi sana kujibrandi, na always kitu ambacho kinafanyiwa branding siku zote ni kwa ajili ya biashara. Kwa Mwijaku anatumia nguvu kubwa sana.
Alright.
Yeah. Kwa mimi nadhani ili kuipushi Crown, Alikiba akaona kati ya watu ambao wapo trending, Mwijaku ni mmoja kati yao. That's why akaamua amwajiri.
Kumchukua. Lakini kuna kitu ambacho pia Alikiba alikisema kwamba anasema kwamba anamzungumzia hapa Mwijaku, wewe ni mpambanaji sana, unajua kuzifuata ndoto zilizopo na kuziishi kwenye maisha ya uhalisia bila kukata tamaa. Karibu sana nyumbani 92.1 Mwijaku, tuwapashe habari wa Tanzania na kuwapa fursa ya akili na moyo. Baada ya kukuvisha Crown nikaona namna ulivyokuwa umepoa.
Yeah. Issue ni nini?
Lakini
Unajua Mwijaku ni moja kati ya watu wapambanaji sana. Kuna siku moja kuna kipindi nilikuwa naangalia, nikamshuhudia Bwana Steve Nyerere. Akanambia moja kati ya watu ambao wanatumia nguvu sana kwenye branding, mmoja wapo ni Mwijaku. Kwa nini? Na akaomba lile jina la chawa maybe lingefutika kwa Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye anapambana ili afike malengo fulani.
Alright.
Na kuna siku Mwijaku alidai kwamba yeye atatafuta hela kwa nguvu ili mradi tu mwisho wa siku atengeneze sehemu ambayo ni zaidi ya pale alipofika. Kwa sababu kitu kikubwa alichokifanya Mwijaku ni kuhusu ule mjengo wake ule.
Okay. Ule wa bilioni 1.3.
Ya, kile kitu kinaonyesha moja kwa moja kwamba yule ni mpambanaji na yeye sio wa kwanza. Kuna Baba Levo, kuna nani? Okay, hebu tuishie.
Aristote.
Okay, tuishie hapo.
Sasa mara baada hapo, hebu endelea kwanza nisikukatishe.
Naam. Yaani issue muhimu kwamba kwanza kitu kimoja alichosema Steve Nyerere ni kwamba Mwijaku asiitwe chawa, aitwe influencer. Kwa sababu ni ya
Influencer. Lakini influencer jina la mtu Doto Magari.
no, yani influencer haina maana ya jina.
Okay.
Influencer ni kile kitu ambacho wenyewe wanatumia kama chawa.
Okay.
Ila usimuite chawa, mpatie jina lingine, muite influencer kwa sababu chawa inakuwa i sound good sana. That's why akaomba atumie hilo jina kwa sababu anafanya vitu ambavyo vinawa influence wengine, kwamba anafanya kitu fulani kwa maana fulani.
Okay, kabla hujaenda kwenye comments, nataka zungumzie kwamba nafasi ya Mwijaku pale Crown Media unaiona katika wadhifa gani ama unamuona katika level gani pale Crown Media?
Yeah. Da, kwa hapo sijajua unaongelea wazifa wa aina gani.
Yaani kwa heshima ambayo kupo nayo Clouds pale. Na naelewa kwa sababu Clouds kuna matatizo mengi sana yalitokea ambapo Mwijaku alisababisha mengi.
Naam. Yeah.
Unaelewa? Sasa Clouds ikachukua kama ni challenge katika maisha, bado ikawa anambeba Mwijaku. Na tumeona sasa hivi ndipo Crown Media.
Ile yote ni biashara bro.
Kwa hiyo ni biashara.
Yeah.
Okay? Sasa katika comment bwana, moja kati ya watu ambaye rafiki yake hapa namzungumzia Baba Levo alikwenda kucomment pale katika posti ya Mwijaku Ya utambulisho, akasema kwamba akaweka kwanza emoji ya kucheka and then akasema kwamba tamaa zitamua huyu baba. Huyo nani?
Huyu baba.
Baba Levo. Lakini pia MC Garabi alikuwa naye kucomment, akaweka emoji ya kucheka, lakini ile emoji ya kuomba yani ya mikono juu ile, akasema kwamba I love this game. Unanielewa eh?
Yeah.
Wakaja page zingine za udaku, mtu wa maana kabisa. Alafu kuna mwingine akasema do, mawingu yameshageuka mvua isee. Unanielewa? Tukisoma hizi comment ambazo tumeziona hapa, it's like kwamba imekuwa ni surprised watu kuona DC Mwijaku pale Clown.
Mwijaku mfanya biashara. Yaani kwa mtu kama Mwijaku wewe tegemea kuona kitu chochote. Yaani muda wowote anaweza akaondoka, na Mwijaku anafanya kazi, anatoa ushabiki. Yeye ni mfanyakazi, ila Baba Levo ni mtu ambaye yani bila hata kubishana, Baba Levo ni chawa wa Diamond.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Okay, yani nataka nikurahisishie. Kwenye comment ya Baba Levo isisumbue vichwa vya watu. Ili lote tunaenda kwenye game ambao ni upinzani. Na upinzani unakuja kwenye biashara. Kwa Baba Levo amestand kwenye biashara yake, that's why akawa kama anamkosoa Mwijaku. Lakini kitu kikubwa hapa ni biashara.
Kwa hiki ambacho Baba Levo amekifanya, comment aina hii, comment aina hii, kusema kwamba tamaa zitamua huyu baba.
Yeah.
It's like kwamba Mwijaku ameweka pesa mbele sana kuliko kazi ama kuliko yani mapenzi. Unaelewa? Yaani waga hata mwenyewe shai kumuona kwamba Mwijaku ni mtu ambaye amfagili mtu. Yaani kwanza anaweka nini maslahi yake kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo hiki ambacho Mwijaku nani Baba Levo amekisema, it's like kwamba Mwijaku kwanza ameweka kwanza pesa mbele kwanza.
Wewe unadhani mapenzi yanaweza kukulelea familia yako?
Kwa hiyo unaungana na Baba Levo?
No, naungana na Mwijaku kwa sababu Baba Levo yeye anadai tamaa zitamuua huyu baba.
Kwamba
Ila Mwijaku yeye amejali fedha mbele.
So mapenzi.
Ya, ndio maana nimekuuliza mapenzi yanaweza kukulelea familia?
Labda pengine ukaribu wake kati ya Mwijaku pamoja na Alikiba imesababisha kupata urahisi wa kuweza kuingia pale Clown.
No, yani issue yote hii ni biashara. Na hii Crown bado ni changa.
Alright?
Ya, kwa Mwijaku anakuja kama kuiboost. Kwani ni watangazaji wangapi walitoka redio tofauti tofauti, TV tofauti wakakimbilia Wasafi?
Wapo kibao.
Basi ndo biashara.
Kwa hiyo ni biashara.
Ya.
Sisi tunaweka kwamba hii ni biashara.
Hiyo ni biashara.
Mwijaku amefanya biashara na Alikiba.
Ndio.
Mwijaku rasmi Clown Media.
Ndio.
Mwijaku kwanza sasa tunamuita mfanyakazi wa Clown Media.
Ndio.
Yes bwana, hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Tulikuwa tunakuletea update kuhusiana na DC Mwijaku yeye kusajiliwa katika radio ama media ya Clown yake Alikiba, na imekuwa ni tamanio sana la Mwijaku kufanya kazi na Alikiba, na hatimaye hii leo tumeona kabisa mtu wa maana kabisa Mwijaku hala amesaini pale kwa Alikiba.
Naam. Aha.
Yes, kama nilivyokuambia kwamba hii hapa ni Top Mastory na mimi naitwa African Voice.
Ya,
Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Klizo, tumepiga story nyingi sana. Cha msingi kuhusiana na hiki ambacho tumeweza kuzungumzia, basi nenda pale kashusha ujumbe wako katika sehemu ya comments and then sisi tutapita kulike na kuachia comments zaidi. Hii hapa ni Top Mastory, kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment. Eh bana, we signing out. Bye bye.
hala.